Kikosi cha Yanga kimetoka cha JKT Tanzania pamoja na Yanga. Kwenye kikosi cha Yanga ukiangalia bado Aziz Ki pamoja na Selemani Mwalimu hawajapangwa kwenye kikosi bado. Sio kwenye kikosi, sio kwenye sabu. Yaani sio kwa wale wanaoanza wala kwenye sabu, hawapo. Unajua Yanga, mimi nilisema wamesajili kwa sababu ya siasa ya mpira wa Tanzania. Inawezekana ikawa wachezaji walikuwa na wasajili bila kufuata protocol nzuri, lakini walikuwa wanasajili ili kuikomoa Simba na kuipa pressure Simba. Mimi siamini kama Aziz Ki, Selemani Mwalimu toka wamesajiliwa, na Aziz Ki ameonekana muda mrefu sana akiwa anafanya mazoezi na Yanga. Tuachane na Selemani, Aziz Ki kaonekana muda mrefu kabla hata kusajiliwa, na Aziz Ki alifika Tanzania kitambo na alianza kufanya mazoezi na Yanga, tuliona muda mrefu. Why mpaka hii leo hawawekwi kwenye kikosi? Na ni usajili wenu. Amlisema Aziz Ki is back na nilikuwa ndo X factor wenu. Why? Kuna kamchezo kapo hapa Yanga wanakapitia, au tuseme kuna kahali ngumu wanakapitia kuhusu hawa wachezaji wawili. Huo ndo ukweli.